Sasa leo mi naenda kuwafuatilia wenzenu. Nikiongea na maanisha, sio huwa naongea story. Naenda kuwafuatilia wenzenu ambao tayari wameshapita hapa, tumeshawatoa. Na hii ni mara tunafanya mara kwa mara tunawafuatilia, lakini leo nawafuatilia. Nitaenda mpaka Chitego. Kilomita 100 kutoka hapa kwenda. Kwenda na kurudi ni kilomita ngapi? 200. Sinatumia gharama mimi hapa. Sinatumia mafuta. Sinatumia muda. Lakini nafuatilia. Sina upendo lazima uwemo. Si ndio? Lakini lazima tumsaidie Mheshimiwa Rais kazi. Lazima tumsaidie Mheshimiwa Afande Mkuu wa Jeshi nini? Kazi. Ndipo tunatekeleza majukumu kwa namna hiyo.
Magereza Tanzania, jeshi imara, kurekebisha wafungwa nchini, ili wamalizapo vifungo vyao wawe raia walio wema.
Jeshi imara ili wamaliza vifungo vyao.
Katika kupata uhakika kama wafungwa wanaoachiliwa huru kutoka magerezani wanafanya kwa vitendo walichojifunza pindi wako magerezani ili wasirudie kutenda uhalifu na kujikuta wamerudi magerezani, mkuu wa gereza la wilaya Kongwa, mrakibu mwandamizi wa magereza Tekla Erasto Ngilangwa amejiwekea utaratibu wa kuwatembelea waliokuwa wafungwa katika maeneo yao wanakoishi ili kupata uhalisia kutoka kwao na pia kupata maoni kutoka kwa viongozi na wananchi wanaowazunguka. Kazi ikiwa imeanza, mkuu huyu wa gereza ndani ya siku moja alipata fursa ya kuwatembelea watu watatu waliokuwa wafungwa katika gereza la Kongwa, ambapo ndani ya kata ya Kongwa gereza lilipo, akamtembelea kijana aitwaye Lusekelo Masangula ambaye alianza kwa kuelezea historia fupi ya maisha yake na shughuli anayoifanya baada ya kutoka gerezani.
Naitwa Lukelo Benedict Masangula. Baada ya kuna kumbuka tarehe 29 ya mwezi wa 7 2021 nilihukumiwa kwenda magereza. Nashukuru sana, nimetumikia miezi yangu minne vizuri. Nikaja nikatoka tarehe 28 mwezi wa 11 2021. Namshukuru Mungu nimepata nani, wakati nimetoka nimetafuta ajira, nikapata ajira ya bodaboda. Naendesha bodaboda, narejesha kipande. Namshukuru Mungu, naendesha maisha yangu na familia yangu. Shukuru Mungu, nimetoka, nimepata ajira ya bodaboda, naendesha maisha yangu mimi mwenyewe na familia yangu, pia na kurejesha kipande.
Hii bodaboda umeipataje?
Bodaboda nilipotoka ni bodaboda nimejitahidi kutafuta kwa watu. Bahati nzuri akatokea mtu akanipatia bodaboda, naendesha maisha yangu.
Nini malengo yako, labda unao mpango wa kununua bodaboda yako? Maana hii umesema ni mtu amekuazima ambaye unakuwa unamlipa hela kwa siku eti.
Ndiyo malengo yangu niendeshe ya kipande, baadaye nije nimiliki ya kwangu mwenyewe.
Ehe, malengo yako? Ulivyotoka jamii ilikupokeaje hapa eneo la Kongwa ambako unaishi?
Nashukuru jamii ilinipokea vizuri, vizuri sana, ilinipokea vizuri sana. Namshukuru Mungu.
Kimsingi wewe ni miongoni mwa wafungwa ambao walihukumiwa na kujikuta kwa gereza Kongwa. Umetoka na unaendelea kufanya shughuli zako za kujiajiri kwa kutumia pikipiki. Lakini pamekuwepo wafungwa wengine ambao wanaletwa magerezani, wanapata mafunzo mazuri kutoka kwa walimu wao, lakini wakishatoka wanaendelea na uhalifu. Unawaambia nini hao vijana?
Na washauri vijana wenzangu waache hela za haraka haraka, wafanye kazi kwa mikono yao, kwa nguvu zao wenyewe walizopewa na Mwenyezi Mungu. Waache kazi hizo za pesa za haraka haraka, sio nzuri.
Pamekuwepo na visingizio vya mtaji. Wafungwa wanapokuwa magerezani wanasema kwamba sisi tumetoka ndani ya magereza lakini changamoto ni mtaji. Lakini wewe naona hapa umetumia utaratibu mzuri wa kupata bodaboda. Ili unalizungumziaje kwa wale wafungwa ambao wanamaliza vifungo vyao lakini bado wanasingizia swala la mtaji?
Cha msingi naomba wakitoka wajitahidi kutafuta kazi yoyote. Unajua kazi ni kazi, imradi kazi ile halali. Wajitahidi watafute kazi yoyote. Kuna kazi nyingi, kuna kubeba mizigo, kuna bodaboda, Yaani kazi ambayo ni halali itamuingizia kipato yeye na familia yake.
Ulipokuwa gereza Kongwa, mfumo mzima wa mafunzo ambao ulikuwa unaopokea, uliupokeaje? Hali ya mafunzo ilikuwaje?
Nilipokuwa kule nilipokea mafunzo kama mafunzo. Kutokana na fundisha mafunzo, urekebishaji, niliyapokea vizuri nami nikatekeleza mafunzo.
Ni mafunzo yapi ambayo uliweza kuyapata?
Nimepata mafunzo kama kumwagilia mambo ya bustani, mambo ya kufyatua tofali na kazi nyingine.
Lakini umetoka umejiajiri kwenye bodaboda. Unao mpango labda kwa hapo baadaye kufanya labda shughuli za ujenzi na kilimo, kwa sababu ndiyo sehemu kubwa ya uchumi wa nchi yetu? Unaweza ukajishughulisha na hizo shughuli hapo baadaye?
Ndio, na mpaka na huwa nalima. Ndio, huwa nalima.
Unalima nini?
Huwa nalima mahindi, alizeti, karanga.
Kwa hiyo unalima kwa kutumia maarifa ambayo umeweza kuyapata katika gereza Kongwa.
Ndio.
Baada ya hapo, nini ombi lako kwa serikali ukiwa ni mfungwa ambaye umemaliza kifungo lakini umekuwa raia mwema ambaye unatarajiwa na jamii, unategemewa na jamii mpaka unatoa huduma ya usafiri? Nini ombi lako kwa serikali?
Serikali mimi naiomba kama inaweza kunisaidia mtaji, wanisaidie, nawaomba sana.
Mtaji kama kiasi gani?
Mimi mtaji wangu tu nikipata pikipiki. Namshukuru Mungu.
Sawa sawa. Asante sana.
Asante sana.
Mkuu wa gereza ili ajiridhishe na kilichozungumzwa na mhitimu wake hakuishia hapo, bali alikutana na afisa mtendaji wa kata ambaye naye alisema.
Kwa majina naitwa Paulo Mtutui, mimi ni afisa mtendaji wa kata ya Kongwa. Niko na kijana Lukelo Masangula, alikuwa amefanya uhalifu akawa amepelekwa kwenye vyombo vya sheria, baadaye akawa amehukumiwa kifungo cha miezi 4 gereza letu la Kongwa. Nashukuru Mungu, alipoenda kule wamemrekebisha, amepata mafunzo mbalimbali ikiwemo mafunzo ya kilimo, kilimo cha bustani, ufugaji wa kuku, ufugaji wa ng'ombe, na sasa hivi yuko huru, anaendelea na shughuli zake za biashara ya bodaboda. Amekodishiwa bodaboda na mwananchi wa jirani hapa, kwa hiyo anarudisha kipande, anatumia pesa ambazo anazipata kwa ajili ya kuhudumia familia yake. Na kwa kweli tangia alipofika mtaani amepokelewa vizuri, jamii haikuweza kumnyanyapaa, wanampa ushirikiano, na hata sisi ofisi yetu kama serikali tunaendelea kumpa ushirikiano kuhakikisha ya kwamba anaendesha maisha yake kama kawaida. Na nitoe wito kwa wananchi wa kata ya Kongwa waendelee kuishi maisha mazuri, waendelee kufanya kazi kwa juhudi na maarifa, wapate kipato halali kwa kufanya kazi zao binafsi na sio kufanya uhalifu. Kwa hiyo na hawa ambao wanapata fursa ya kwenda kwenye kituo cha urekebishaji magereza, wakishaachiwa wawape ushirikiano, wasiwanyanyapae, waishi nao vizuri ili maisha yaendelee. Na tutoe wito kwa nchi nzima kwa ujumla. Wakishatoka hawa wafungwa wawape ushirikiano, wasiwanyanyapae, wafanye kazi kwa juhudi na maarifa kujiongezea kipato. Na zipo fursa mbalimbali. Kwa mfano hapa ni kijana anaweza kajiunga kwenye vikundi vya vijana. Halmashauri ya wilaya zimepewa mamlaka ya kutenga 10% ambapo wanakopesha vikundi vya vijana, wanakopesha watu wenye ulemavu, wanakopesha pia wanawake. Kwa hiyo kijana kama huyu anaweza akajiunga kwenye vikundi vya wenzake, vijana wenzake, wakapata fursa ya kupata mkopo ambao hauna riba kupitia halmashauri za wilaya ambazo zipo nchi nzima. Kwa hiyo kijana, mimi nikushauri, karibu, unaweza kujiunga na wenzako, fanya kazi kwa pamoja. Unaweza ukapata mkopo kupitia halmashauri yetu ya wilaya ya Kongwa ambayo imetenga mikopo kwa ajili ya kuwezesha makundi ya vijana na makundi ya wanawake na watu wenye ulemavu. Wapo vijana wa kikundi cha boda sokoni, kikundi cha boda pale benki, na hapa kikundi cha boda Wasafi pia tuliwahi kuwawezesha. Na wewe ukijiunga kwenye na wenzako unaweza ukapata fursa hiyo, ukapata boda boda yako, maisha yakaendelea kama kawaida. Na karibu uraiani, uwe raia mwema, usirudie tena masuala ya uhalifu. Asante sana.
Asante sana mtendaji, umeongea vizuri. Labda mimi langu la mwisho ni nini ombi lako kwa serikali kuhusiana na hao wafungwa ambao wanamaliza vifungo vyao wanarudi mitaani? Ombi lako tu kwa serikali.
Ombi langu kwa serikali, kwa hao wafungwa ambao sasa wamepata mafunzo na wamerudi uraiani, Kama kuwe na fursa ya kuwawezesha kupitia kama vikundi ambavyo nilivyosema, kuna vikundi vya labda vya wanawake, vikundi vya vijana na watu wenye ulemavu, basi serikali iendelee kuwasupport kulingana na fursa mbalimbali ambazo zinatokea ili waweze kujiendeleza zaidi.
Je, wananchi wengine wanaomzunguka ndugu Lukelo Masangula wanamzungumziaje?
Kwa majina anaitwa Ali Jingu, ni mkazi wa hapa Kongwa. Kwa kweli huyu Lukelo mi huwaga namuita John River. Kuna jamaa mmoja hivi kwenye picha la Kihindi kielele sana, ndio jina nalomuitaga. Amefungwa gerezani kweli, lakini alivyotoka kwa kweli tunashirikiana vizuri na anaendelea na kazi yake ya bodaboda vizuri. Hapa ndo kijiweni kwake hapa unavyoona hapa, mara nyingi huwa tupo naye, ila kucheza draft ya juu tadanganya ni tutusa, lakini ni mtu mzuri kwa kweli. Sijui kama mbele huko atabadilika, lakini kwa sasa ni mtu mwema kabisa.
Ni mwema kabisa.
Asante.
Haya, asante sana.
Kwa majina naitwa Gabriel Masima Uledi, ni mkazi wa hapa Pakongwa. Tangu ametoka gerezani ndugu Lukelo, kiukweli amebadilika sana. Tunaishi naye vizuri, tunashirikiana vizuri kwenye mambo mbalimbali, hana shida kwa sasa.
Alivyotoka gerezani mlimpokeaje kama jamii?
Tulimpokea vizuri, tukakaa naye chini tukamweleza, kwa sasa bwana umetoka kule, tunaomba tabia hizi badilika, tunaomba uishi hivi, tukamwelekeza. Tunashukuru maagizo tuliyompa anazingatia vizuri.
Baadhi ya maeneo hapa nchini Tanzania pamekuwepo na baadhi ya watu wanawanyanyapaa wale wafungwa ambao wanatoka magerezani, kwamba ikitokea uhalifu umetendeka mitaani wanamnyoshia kidole kwamba ndiye ametenda kwa sababu alikuwa gerezani. Unawaambia nini wanajamii wa jinsi hiyo katika nchi yetu ya Tanzania?
Kwa sasa naomba tutoke na imani hizo. Kule gerezani ni mtu aina yoyote anaweza kwenda, na sio wote wanaokwenda wote wanakuwa na hatia. Hapana, wengine wanakuwa wamesingiziwa. Tubadilike. Tunaomba wanapoenda kule tuwasapoti, kwa mfano labda kuwapelekea sabuni na vitu mbalimbali. Wanapotoka tukae tujaribu kuwasihi namna gani ya kuishi vizuri mtaani. Naamini kila kitu kitakaa sawa.
Naona umevaa jezi ya Tanzania Prisons, inaonyesha kwamba wewe ni shabiki kindakindaki wa timu hii.
Ni kweli.
Je, unaiambia nini timu yetu ya Tanzania Prisons?
Timu yetu kwa sasa imejipanga vizuri, usajili unaoendelea ni mzuri. Naamini msimu ujao utakuwa na msimu bora kabisa.
Unatamani chukue ubingwa?
Natamani ichukue ubingwa, hata kama tutakosa ubingwa, walau zile nafasi 4 za juu tusikose msimu ujao na sisi tukashiriki kimataifa.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mkuu wa gereza akiwa tayari amemtembelea ndugu Lukelo, akaanzisha safari nyingine ya umbali takribani kilomita 100 kutoka gereza Kongwa hadi kitongoji cha Ndumilo, kijiji cha Chitego, wilaya ya Kongwa, na kutana na aliyewahi kuwa mfungwa ndugu Wilson Kefa.
Kwa jina naitwa Wilson Kefa Mzee, kijiji cha Kitego, kitongoji kata Kitego, wilaya ya Kongwa. Mimi nilivyofungwa Kongwa magereza, nikaja kujikita na ufugaji na pia ulimaji wa mabonde bustanini. Tunajifunza mpaka sasa hivi, naendelea nayo na mambo ya kufuga na mabonde.
Kutokana na ufugaji kama ulivyoelezea, maana ng'ombe wako ni wazuri kwa jinsi ninavyowaona, umekupatia manufaa gani?
Ng'ombe wamenipatia manufaa mazuri na naendelea kuwafuga vizuri na kutafuta dawa za afya na dawa za magonjwa. Tunazidi yani kunenepa.
Huo ni ufugaji wa kisayansi, ni maarifa ambayo umeyapata kutoka gerezani.
Nimepata kutoka gerezani Kongwa.
Una familia
Na familia ya watoto 9
watoto 9 pamoja na mwanamke.
na mwanamke 10.
Kutokana na huu ufugaji kama ulivyoelezea kwamba unapata manufaa, maana yake ni kwamba unapata kuwahudumia watoto vizuri, ikiwemo kupata mahitaji yao ya msingi kama elimu, matibabu na kadhalika.
Nawahudumia vizuri katika elimu, matibabu, chakula, yote nahitajia kwa vizuri kabisa.
Umesema pia unao ng'ombe wangapi jumla?
Hapo wang'ombe 5, mmoja wa kike, madume 4.
Ni ng'ombe peke yake au pia na mbuzi? Maana naona pia kuna mbuzi.
Mbuzi, kuna mbuzi za mzee lakini sio za kwangu.
Lakini pia umesema kwamba unajishughulisha na kilimo. Ni kilimo cha aina gani?
Kilimo cha bustanini na masika, mvua ikinyesha nalima mashamba kama kawaida.
Na umesema sasa hivi una kilimo cha mahindi lakini ni msimu wa kiangazi. Una kilimaje hicho kilimo?
Nalima kilimo hicho cha kumwagilizia kwa mikono yangu, nachota kwa ndoo naweza kumwagilizia.
Maana yake ni kwamba una visima.
Binafsi
Hayo maarifa ya umwagiliaji uliyapata wapi?
niliyapata gereza Kongwa, nilijifundisha na kuja kufanya kazi kama hizo.
Pamekuwepo na changamoto. Magereza yetu yanafundisha, yanatoa stadi mbalimbali. Mfano mojawapo ni wewe umepata maarifa kutoka gerezani na baada ya kutoka umeweza kuyatumia vizuri katika shughuli za kujiajiri ikiwemo ufugaji na kilimo. Lakini wapo pia wafungwa ambao baadhi wanatoka magerezani, wakishatoka magerezani wanaendelea na uhalifu. Nini wito wako kwa wafungwa wa aina hiyo?
Mimi tayari nashukuru vizuri kwa ufungo wangu, mimi nimejua vyote. Lakini hiyo anayetoka magereza Kongwa kama hataki kujiajiri bado huyo elimu yake ni mbovu, hawezi kufanya kazi. Ndio mimi nikarudi kule kufanya kazi, nizidi kumiliki familia yangu mpaka sasa hivi niishi nayo vizuri. Kwa hilo hapo.
Nini ombi lako kwa serikali ukiwa ni mfungwa ambaye umemaliza kifungo chako?
Mimi tunashukuru niwe mwananchi mzuri, nisiwe na hofu nyingine, nizidi kupambana kimaisha.
Asante sana. Ndugu Kefa akiwa tayari amehojiwa, baadhi ya watoto wake nao wakatoa ushuhuda kwa jinsi wanavyomchukulia baba yao kipenzi.
Jina anaitwa Amani Wilson Kefa, ni mtoto wa mzee mkubwa wa kwanza hapa. Shukuru mwaka jana mzee wangu katoka gerezani Kongwa. Ashukuru alivyorudi kaendelea kutulea, hakukimbia tena, labda aendelee kuwa na mambo ya usela nini, anatulea vizuri.
Baba alikuwa msela.
Nashukuru kweli kwa gereza alivyomfundisha hivyo, na aendelea vizuri, kanifundisha kulima nini, na sijihusishi kuhusu labda na wahuni vigengeni.
Haya, asante. Vuta bangi.
Nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Hamisa Edison Kefa. Nashukuru baba amerudi gerezani na anaendelea kutulea mpaka sasa. Nipo kidato cha kwanza, ni mtoto wa nne na ninapata mahitaji yote kutoka kwake.
Ndio. Kwa hiyo katika upande wa shule mkitaka mahitaji, kwa mfano kulipiwa ada, japo sasa hivi ni elimu bure, lakini kuna mahitaji mengine kama mavazi, vitabu, madaftari, mnapata vizuri tu.
Ndio,
Kwa hiyo ni baba bora, baba wa viwango.
ndio, ndio.
Unawaambia nini wa baba wengine ambao hawawajibiki kuwatunza watoto wao?
Naambia watunze watoto wao vizuri na walee.
Asante. Muhitimu kutoka chuo cha mafunzo ndugu Kefa akiwa mwenye uso wa bashasha baada ya kutembelewa na walimu wake waliomfundisha vyema ili aachane na uhalifu na kuwa raia mwema, akaamua kutoa zawadi inayotokana na mavuno ikiwa ni ishara ya mafanikio yanayotokana na mafunzo hayo.
Nilipotoka magereza nimejifundisha, nimelima na hapa zawadi na nyie mkajitafune huko magerezani.
Haya. Tuone matunda eti. Haya,
Kutokana na juhudi za ndugu Kefa zikamfurahisha mkuu wa gereza na hivyo kutoa yake ya moyoni.
sema tumefurahi kwamba tumekutembelea leo na kwa lengo kubwa ambalo tumekuambia. Sasa hivi jeshi letu lina mipango mikakati mingi, na huu ni utaratibu wa jeshi, lakini utaratibu wa nchi pia, kwamba lazima tuwafuatilie wale tumewafundisha, tumeona kabisa hawa wameelekea, lazima tuwafuatilie tujue nini wanafanya. Kwa hiyo kama ambavyo tulikuwa tumekujulisha ujio wa leo na tumeweza kuona kazi unazozifanya mifugo, Kilimo umetupa mpaka na matunda ya kilimo ambacho unafanya, tunakushukuru. Lakini pia tumeona familia yako na familia yenyewe wamekiri, unawatunza vizuri, unawalea, ufanye hivi. Wafundishe misingi mizuri ili na wao wasije wakaja wakapita njia ambazo ulikuwa umepita wewe kuingia gerezani. Kwa sababu Mheshimiwa Rais anawategemea sana na nyinyi ndio wananchi wake. Tufanye kazi, tuendeleze nchi yetu ya Tanzania. Sawa sawa? Kwa hiyo nimefurahi unasomesha watoto.
Sasa na mimi nashukuru.
Lakini kuna wengine hapa hawajasoma, jitahidi wapate hata ufundi tu kwa sababu nguvu unayo. Sawa?
Ndio.
Lakini huyu anayesoma na mimi nakupongeza sana, basi na wewe mtoto uzingatie masomo shule, sawa?
Ndiyo.
Shuleni kuna changamoto nyingi. Unasoma shule Chitego.
Ndiyo.
Ehe, uko form ngapi? Form 1. Sasa ukazane, hakikisha umemaliza form 4, sawa?
Ndiyo.
Ili uje uwe na wewe na maisha yako. Kwa hiyo ukatae habari za chips na kuku. Tumeelewana?
Ndiyo.
Kataa kabisa chips na kuku, hazina mpango. Kudanganyika danganyika vibaya, acha. Usome baadaye na wewe uje uangalie wadogo zako. Lakini na babako uje ufurahi kwamba alikusomesha. Sawa sawa?
Ndiyo.
Lakini uje usaidie nchi yetu. Sawa?
Ndiyo.
Kwa mimi nitakupa hela ya daftari. Kwa hiyo hizi hapa hela zitamsaidia. Sawa?
Sawa.
Zitasaidia madaftari, sawa? Haya baba, pokea.
Sawa, nashukuru.
Ununue madaftari.
Mkuu wa gereza akiwa tayari amemtembelea mhitimu wake, hekima na busara vikamwelekeza kutembelea uongozi wa kijiji cha mhitimu huyo ili kupata mawili matatu.
Mimi ni mkuu wa gereza Kongwa.
Sawa, nashukuru sana.
Ehe, naitwa Ngilangwa, mkuu wa gereza la Kongwa.
Sawa sawa sawa
Nimeambatana na maafisa wangu hapa kama unavyowaona.
sawa sawa, ndio.
Ehe, ninao. Yuko wapi wengine? Wengine watafika.
Sawa sawa sawa,
Watakuja, tunao hapo. Sasa sisi tuna utaratibu kama gereza au kama jeshi la magereza.
ndio. Sawa sawa,
Sasa hivi tuna utaratibu ambao tunaufanya kuwatembelea wale wateja ambao tulikuwa nao, yaani kwa maana wale warekebishwa wafungwa ambao walipita pale gereza Kongwa.
ndio. Sawa. Sawa sawa, kipindi kile. Sawa, nashukuru sana. Sawa,
Kwa hiyo ambao tunakuwa tunaweza kuwafikia wa karibu kama hivi Chitego huku, Baigwa, wapi cha Mkoroma, tunafika kuwaona wanaendeleaje, kwa sababu sisi kule ni kama ni shule, ni VETA.
ndio. Sawa, ninawashukuruni sana. Ndio. Sawa, kweli.
Kwa wakija kule sisi tunawafundisha mambo mengi sana, tunarekebisha tabia zile kwamba hiki ni kibaya, hiki usifanye hivi, ukienda sasa kafanye moja mbili tatu na usirudi tena jela.
Sawa sawa sawa, ndio. Sawa, ndio. Ni kweli, ni kweli.
Sasa ili tujue kwamba huyu kweli hata rudi tena jela, lazima tumfuatilie, tujue anafanya nini, anakaa vizuri na familia yake kweli, familia yake anailea vizuri, na sisi tumemfundisha.
Ni sawa, ni kweli. Sawa sawa, ndio.
Ehe, huyu baba baba kweli.
Sawa,
Ehe, sasa leo tumepata fursa ya kutembelea kwenye kitongoji chako, sababu kwenye kitongoji chako tunaye mmoja.
ndio. Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo ametuleta hapa, basi si wageni wako bwana.
Nawashukuruni sana, taarifa hii nilipatapata na ndio maana sijaondoka ondoka.
Hujaondoka ondoka.
Nawashukuruni sana.
Tunashukuru sana.
Karibuni sana.
Je, nini maoni ya uongozi wa kitongoji cha Ndumilo ambapo mhitimu Lukelo anaishi?
Mimi naitwa Enoki Paulo Mkwada, mwenyekiti wa kitongoji cha Mdumilo, kijiji cha Chitego, kata ya Chitego, wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma, taifa Tanzania.
Sana, yes. Nini
Huyu bwana Wili ni mwananchi wangu ambaye anaishi hapa. Alichukuliwa na kwenda inamana mahakamani akahukumiwa, na baada ya kutoka kule aliporudi hadi sasa tunaendelea kuishi naye vizuri. Ninashukuru kwa kile ambacho alifundishwa, kimempa faida kubwa sana. Hata mimi kama kiongozi, amekuwa ni rafiki yangu wa jirani, amekuwa mchapakazi hata kuwafundisha na vijana wengine kuepukana na maajabu ya aina mbalimbali. Kwa hiyo ndivyo tulivyo hapa ni Mdumilo. Karibuni sana wageni wetu.
Ugimbi mwanangu.
Nakushukuru sana mwenyekiti wa kitongoji.
Ndio, ndio. Sawa
Ndio.
Kunywa hii, usinzie kwenye gari.
Katika taifa letu baadhi ya maeneo wafungwa ambao wanatoka magerezani wamekuwa wakinyanyapaliwa kwa maana ya kukataliwa, kiasi kwamba wakifika baadhi ya maeneo ukitokea uhalifu wananyoshewa kidole kwamba yamkini hawa ambao wametoka magerezani ndio wametenda nini uhalifu. Lakini kwa bahati nzuri eneo lako si kama maeneo mengine. Hawa wafungwa ambao wametoka magerezani mnapokea vizuri kama ulivyoelezea Bwana Wili, mnamtumia vizuri na amekuwa mfano.
sawa.
Nini wito wako au nini maelezo kwa jamii nyingine ambazo zina Utaratibu huo au mfumo huo wa kuwanyanyapaa wafungwa ambao wanatoka magerezani?
Na sipendelei yaani wote wasinyanyapae, kwa sababu ina maana haya sio masuala ya kujitakia. Kwa hiyo ina maana kwa yeyote atakayetoka magerezani amuone kama jirani yake, rafiki yake, kama ilivyokuwa mwanzo hadi mwisho wa maisha yao.
Willy alikuwa gerezani kama mfungwa na wewe ni kiongozi wa mtaa huu.
Sawa. Sawa.
Mmejipangaje kuwasaidia hususan katika kuwapatia maeneo ya kilimo? Maana Tanzania kilimo ndo ajira kubwa ya Watanzania. Mmejipangaje kuwasaidia vijana kama hawa na kuweza kujiingiza katika kilimo ambacho kinaweza kuwasaidia hapo baadaye?
Sawa kabisa. Tunaendelea kujipanga kuwawezesha, ina maana katika kuwapa angalau kiasi cha kulima, ikiwezekana yeye ni mtaalamu wa bustani na jinsi ya dalili za maji yetu yalivyo na dalili za nchi yetu, kuingiza bustani kipato ambacho kinaweza kikasaidia familia pamoja naye katika maisha yake.
Na swali jingine, wewe ni kiongozi na unaongoza jamii. Swala la urekebishaji liko upande wa jeshi la magereza, lakini hata jamii inahusika kwa namna moja au nyingine katika urekebishaji. Umejipangaje na wananchi wako kuwafundisha vijana hawa stadi mbalimbali za maisha ili wasije kaingia katika misuguano ya kisheria na kujikuta magerezani?
Kujipanga kwangu ni vyema na kushukuru, ina maana mwandishi. Kujipanga kwangu ni kwa ajili ya kuitisha mkutano, kuelimisha vijana taratibu za maisha mazuri na maisha mabaya, ili watambue hili zuri na hili baya, ambayo inaweza kumfikisha mahali pabaya hata kama hajaoa asioe, maana habari za magereza zina utaratibu. Kwa hiyo kwa maana hiyo nimejipanga kuitisha mkutano hapa karibuni, ina maana kuwaelimisha wapendane na mwenzao, yawezekana hususan kumuuliza kama akiwa ticha wao, bwana liko vipi huko. Kwa hiyo akishawaeleza na mimi nikishaongea kwenye mkutano, tutakuwa tumesaidia jamii.
Nini ombi lako kwa mkuu wa jeshi la magereza na kwa Mheshimiwa Rais, hususan kwa wafungwa ambao wanatoka magerezani?
Sawa, kwanza naendelea kumtumia pongezi, shukrani kubwa kwa wale watakaye kuendelea kurudi, waendelee, ina maana kuasiwa kwamba bwana hiki sasa hiki sio kizuri. Na nashukuru kwa mpango huu kwanza. Amefanya mpango ambao mimi ni trip ya kwanza, ina maana kuuona, kufuatilia yule mhalifu wako ambacho kitu nyuma kilikuwa hakipo. Kwa hiyo hapa tayari Mheshimiwa Rais amebuni mbinu, ina maana mbadala ambazo zinaweza kutusaidia. Ninaendelea kumpa hongera sana pamoja na mkuu wa kituo.
Monica Madeje.
Endelea.
Lakini Willy tunaishi naye vizuri, hamna tatizo lolote, anatusalimia tu vizuri wakina mama.
Zoezi la mkuu wa gereza katika kutembelea na kufuatilia mienendo ya wafungwa waliomaliza vifungo vyao ilihitimishwa kwa kutembelea kata ya Kibaigwa, wilaya ya Kongwa, ambapo alikutana na mhitimu aliyetoa maelezo kama ifuatavyo.
Kwa jina langu naitwa Lunili Richard Jilala. Nilifungwa lakini nilitoka kwa amani nzuri, sikugombana na mtu, sina chuki na mtu, nimerudi kwa amani. Mafunzo niliyopata kule yalinisaidia mambo makubwa mpaka leo nashukuru Mungu.
Ni shughuli gani unajishughulisha hapa?
Mimi ni mkulima na biashara kidogo,
Unalima mazao gani?
alizeti, bustani nayo
Ni bustani ipi unalima mazao yapi?
ya mboga mboga
Naona hapa kuna mifugo aina ya ng'ombe na wenyewe ni mali yako.
kabisa.
Unaweza kuelezea kidogo ulianzaanzaje?
Katika ufugaji nilifuga mwanzoni ng'ombe wanne
Sasa hivi unao wangapi?
mpaka wakakua.
Wakaja akaibiwa, walikamatwa Kongwa, nienda kuwachukua, nikawauza, nikaanza upya. Nilianzia na nguruwe wanne, nguruwe wale walizaa, walipozaa nilihasi nguruwe 10 ambao walizaliwa, walikuwa madume. Nilikuja kuwauza, nikaenda mnadani wapi kule, nikaenda kuchukua ng'ombe wanne, nikachukua ng'ombe wanne, wengine wakabaki. Nikampa mke wangu msingi wa kufanya biashara ya alizeti.
Unawaambia nini wafungwa wengine ambao wakitoka gerezani wanaendelea na uhalifu?
Wajifunze kama nilivyotoka mimi kujifunza, nifuate mazingira ya maisha yangu.
Ndugu, jamaa na marafiki wanaomzunguka ndugu Jilala nao walitoa yajazayo mioyo yao mbele ya kamera ya PHQ Habari.
Jina langu naitwa Christopher Emmanuel Kimweli.
Kile kijogoo pale umpe dadangu huyo.
Kiukweli Jilala toka ametoka gerezani tumeishi naye vizuri sana, hajawahi kuwa na kosa aina lolote tangu amerudi gerezani tu, amekuwa ni mtu mwema kiukweli.
Chukua, achana mama, habari za mama yako, usikikamata kile ambacho kinazurura zurura kile kijogoo. Kikaliwe tu.
Hamna tabia zote za mbaya za kugombana, uhalifu na kadhalika.
Hamna, ni mtu tu mwema. Hata hapo mwanzo ilitokea bahati mbaya tu lakini toka muda mrefu ni huwa anaishi vizuri sana.
Ngoja kichukuliwe dada. Ngoja kichukuliwe ukale mchuzi amani. Busara mkubwa.
Kwa jina naitwa Jackson Emmanuel Kimweli.
Kwa nini usikope hongera? Mahela ni makaratasi, hata kama ikipotea yanapita.
Kiukweli huyu ndugu yetu tunaishi naye vizuri tu toka hata mara ya kwanza inaonekana ilikuwa tu ni bahati mbaya aliteleza.
Ningepotea mimi.
Maana katika ni mawazo binadamu tunakuwa tunatofautiana, unaona.
Usikae mbali. Mama, mamdogo.
Lakini yuko vizuri kwa siku hizi, hatuoni tatizo lolote, na hata familia yake pia
Siende mbali basi tukusalimie.
Jamani, mmeshindaje?
tunaona anatembea pale,
Tumeshinda vizuri.
Hasa tunaogopa, tulipofika tunashangaa
anafika, kuna amani tu, hakuna tatizo. Kiukweli yuko vizuri.
Usiogope bwana.
watu wanapigwa picha. Naitwa Lei.
Mwelezea huyu mfungwa ambaye alikuwa mfungwa na ametoka gerezani, tabia zake zikoje?
Tabia yake yuko vizuri huyu, hana shida mdogo wangu, yaani hana shida, anaishi na watu vizuri kweli kakaangu, hana shida huyu
Watoto na mke wake anawahudumia vizuri,
kabisa, yani
mahitaji anayatoa, kwa mfano kuwasomesha.
kabisa. Mi ndio baba yao mimi kabisa, yani anawapa vizuri matumizi kama kitu, hakuna shida.
Asante sana. Ni dhahiri mwenye macho haambiwi tazama, na mwenye masikio hawezi kulazimishwa kusikiliza. Kwa kazi hii nzuri ya kubadilisha mitazamo ya watu ambao hapo awali walikuwa wahalifu na sasa hivi ni raia wema wa kutumainiwa, ikitokea mtu yeyote akavaa miwani ya mbao ili asione na akaweka pamba masikioni ili asikilize, basi ndege wa angani watainuka na kutoa ushahidi. Kimsingi, jeshi la magereza chini ya kamishina jenerali wa magereza Alhaji Mzee Ramadhani Nyamka linajipambanua kuwa ni chombo cha kisasa kinachotekeleza kwa vitendo agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba lihakikishe linarekebisha tabia mbaya za watu wanaoletwa magerezani ili mwisho wa siku wawe raia wema. Hongera sana uongozi wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Hongera sana uongozi wa Jeshi la Magereza nchini. Hongera sana uongozi wa magereza mkoa wa Dodoma. Hongera sana uongozi wa gereza la wilaya Kongwa. Ni mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo wa PHQ Habari.
Magereza Tanzania, jeshi imara, kurekebisha wafungwa nchini, ili wamalizapo vifungo vyao wawe raia walio wema.
Oh, jeshi imara ili wamaliza vifungo vyao. Wafungwa pia nao ni watu,
Tunawathamini
japokuwa walishatengwa.
jamii zao,
Wafungwa pia nao ni watu,
tunawathamini
japokuwa walishatengwa.
jamii zao, wafungwa
Wafungwa ni ndugu jamaa zetu na wathamini,
jamaa zetu